Kati ya mechi ambayo ilikuwa ni mechi ya wazi, yani katika hali ya kawaida ukiangalia kipindi cha kwanza, of course kwa makosa ambayo walikuwa yanatokea kwenye safu ya ulinzi ya Yanga, lakini pia ukiangalia makosa ambayo yalikuwa yanatokea kwenye safu ya ulinzi ya Kagera, pengine kipindi cha kwanza hata goli 7, yani timu zote zingeweza kufunga kutokana na makosa ambayo yalikuwa yanafanya safu za ulinzi. Ukizungumzia upande wa Yanga, moja kati ya mapungufu yalikuwa yanaonekana kwenye kipindi cha kwanza, of course ndio watu walikuwa na haki ya kumzungumzia Mukoko Tonombe kwa sababu mwalimu leo alimchezesha chini, umeona Zawadi Mauya alikuwa amecheza na Faisal. Kwa hiyo katika eneo la holding midfield palikuwa pana mapungufu makubwa yalikuwa yanapelekea eneo la zaidi ya mita 20 kabla ya safu ya line ya mwisho ya ulinzi kuwa wazi. Na sababu unaona kwa mfano hata goli la kwanza au ile goli la pili ambalo of course upande wa kulia kule Kiwana alikuwa kapanda, inapigwa pasi ndefu, ana dribble mtu mita zaidi ya 20 mpaka anaingia ndani ya 18 yard, bado hakuna mlinzi aliyemfuata. Hayo ni miongoni mwa mapungufu ambayo yalipelekea kutoa nafasi mwanya mkubwa, kwa sababu kumbuka pia falsafa ya mwalimu Mecky Maxime siku zote huwa ni kuchezea mpira. Kwa hiyo walikuwa wanapiga pasi mpaka wanafika, kitu ambacho kwa inatoa nafasi kwao. Lakini pia kwa upande wa Yanga of course ndio walikuwa wanafanya mashambulizi, lakini nafasi ambazo walikuwa wanazipata bado eneo la kumalizia ilikuwa ni changamoto. Na kipindi cha pili, moja kati ya vitu ambavyo inaonekana kwamba hayakuwa mabadiliko sahihi ni kumtoa Sapong, kwa sababu Sapong utakumbuka achilia mbali assist, lakini ni mtu ambaye alikuwa na uwezo mkubwa sana kukaa na mpira, ukiachilia mbali assist, lakini pia kuwasumbua walinzi wa Kagera Sugar. Lakini alivyomtoa kumuingiza Ditram Nchimbi, yani uliona kabisa jinsi ambavyo safu ya ulinzi ya Kagera ilivyoanza kurelax kwa sababu ya kutokuwepo kwa Sapong. Kwa hiyo ni moja kati ya mapungufu ambayo tactically mwalimu ameonekana kukosea, kwa maana ya kuto kumweka holding midfielder Zawadi Mauya, lakini pia kipindi cha pili kumtoa Sapong kumuingiza Ditram Nchimbi. Pengine labda hata angetoka Faridi kama ni Ditram Nchimbi, of course determination na uwezo wake wa kukimbia na mpira, iwe ni pembeni iwe ni kulia, huwa ana uwezo mkubwa sana wa kusababisha magoli. Kwa hiyo pengine labda angetoka Faridi au hata angetoka Kaseke, lakini kumtoa Sapong ni moja kati ya kitu ambacho kilikuwa na manufaa zaidi kwenye safu ya ulinzi ya Kagera Sugar kuliko ni manufaa ambayo Yanga alikuwa anatarajia.
Ingizo la Mukoko Tonombe limeonekana kuleta faida kwa Yanga pengine katika sehemu ya ukabaji, lakini pale ambapo ameingizwa Haruna Niyonzima, unazungumziaje?
Of course ni kweli Mukoko Tonombe alikuwa umeona, yani baada ya kuingia ilionekana kwamba kuna kitu kimezidika, kwa maana ile migongano eneo holding midfield ni eneo ambalo huwa halihitaji soft football, kwa maana ya mpira wa rahisi. Ndio eneo ambalo huwa linakuwa lina physical battle, ndio eneo ambalo huwa linakuwa na migongano mingi. Sasa migongano huwa ni moja kati ya vitu ambavyo huwa lazima mtu awe na character hiyo. Kwa hiyo Mukoko Tonombe alionekana kweli kuweza kuziba lile eneo, lakini kwa Haruna Niyonzima unaona anaingia, sio Haruna yule, hata fitness level yake imeonekana kwamba yani hakuwa katika kiwango kile ambacho alikuwa ambazo United, kwa sababu unaingia karibuni pasi tatu mfululizo zote, unaona kuanzia pasi ya kwanza anaharibu, pasi ya pili anaharibu, zile pasi zake chokonozi ambazo huwa anapiga pasi elekezi bado hazikuonekana. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo inawezekana pengine labda pressure ya mechi ya leo ilikuwa ni kubwa, kwa sababu mechi iliyopita kule Mbeya ilionekana kwamba yani walikuwa na matokeo makubwa kabla ya matokeo yenyewe kupatikana. Kwa hiyo ile sare iliwalazimisha kuwa na pressure. Kwa hiyo nafikiri miongoni mwa sababu ambazo zimepelekea kuwa na pressure ni pamoja na ile mechi iliyopita. Kwa hiyo hata alipoingia Haruna bado yale mahitaji ya Haruna Niyonzima, ule uwezo wake haukuonekana katika kipindi ambacho alichoingia.
Mlipili ameonekana sana kuisumbua timu na viungo watatu ambao mwalimu Mecky Maxime aliwatumia pale mwanzo dakika za kwanza, dakika ya kipindi cha kwanza amekwenda kuwasumbua Yanga.
Sio tu Mlipili, Seseme pamoja na yule Mzanzibari ambaye alikuwa pale kwenye safu ya kiungo, viungo watatu ni miongoni mwa falsafa ambazo Mecky Maxime huwa anatumia, kwa sababu siku zote Mecky Maxime huwa ni muumini wa uchezeaji wa mpira na hasa anapocheza katika uwanja rafiki kama uwanja wa Taifa. Kwa hiyo ni kitu ambacho yani kinaeleweka. Kwa hiyo Yanga, mwalimu alikuwa anatakiwa awe anawatambua Kagera Sugar jinsi ambavyo huwa anacheza, kwa hiyo anatakiwa aingie na strategy ambayo angeweza kucounter. Kwa hiyo kwa kipindi cha kwanza kwa kweli mwalimu Mecky Maxime na hasa kwenye eneo la attacking alikuwa amefanikiwa, hasa ya kiungo, kwa sababu anao viungo ambao ni wachezaji wa mpira na huwa of course ndio falsafa ambayo umekuwa ni muumini wa falsafa hiyo. Kwa hiyo kwa Mecky Maxime hapana shaka ndio falsafa ambayo huwa anaisimamia.
Na kwa kipindi cha mwisho kabisa Faisal alionekana kupata nafasi ya kufunga lakini akamwachia Ditram Nchimbi.
Oa, to, oa, we, uko nje.
Nafasi ile ni bora angefunga yeye ama
Toe huko. Wewe sogea.
Sasa kwa nafasi kama zile huwa inategemea na mtu. Yaani kwa Faisal pale kupiga pasi kwa yeye, kumbuka yeye ni kiungo. Angekuwa mshambuliaji asingefanya vile yale maamuzi. Kwa hiyo kwa yeye ilikuwa ni sahihi kwa sababu alipiga pasi alipomuona Ditram Nchimbi kafungua pembeni, ingawa ndio kuna mlinzi alikuwa anakimbia kwa kasi. Kwa hiyo kwa yeye kiungo alikuwa sahihi, lakini angekuwa striker pale ndio angeweza kulaumiwa. Striker kwa sababu kazi yake ni kufunga.
Lakini kwa yeye kiungo ambaye kazi yake huwa ni kuassist, hapana shaka ulikuwa ni uamuzi sahihi ambao aliuamua. Kwa hiyo angekuwa striker, maanake mara nyingi striker huwa kiwango cha kurisk kiakili huwa kinakuwa kikubwa kulikoni kupiga pasi. Kwa hiyo angekuwa striker asingefanya vile alivyofanya. Kwa hiyo kwa maamuzi yake aliyofanya yeye kama kiungo Faisal ilikuwa ni maamuzi sahihi. Angekuwa kama striker mtu wa mwisho finisher, hapo ndio pengine tungeweza kujiuliza kwa nini hapa yeye ni striker then anamtafuta mtu wa kumpa pasi amalizie. Lakini kwa sababu Faisal ni kiungo, hapana shaka ilikuwa ni maamuzi sahihi kwake.
Goalkeeper wa Yanga Metacha Mnata, ni makosa gani ambayo amefanya leo mpaka kusababisha timu yake?
Of course Metacha ukiangalia magoli yote, yeye kama goalkeeper, yeye ndio huwa kiongozi wa safu ya ulinzi, pamoja na kuwepo kwa viungo nini walinzi wakati, lakini mlinzi wa mwisho ni goalkeeper ambaye anatakiwa kuwapanga. Kwa hiyo ukiangalia kama goli la pili jinsi ambavyo lilivyofungwa, hapana shaka ni moja kati ya mapungufu ambayo collectively, yani safu yote ya ulinzi inaonekana kabisa kwamba haikuwa organized kwa ile goli la kwanza kufungwa na goli la pili, ukiachilia mbali goli la tatu. Lakini kwa Metacha Mnata hapana shaka yeye kama goalkeeper miongoni mwa mapungufu aliyokuwa nayo ni kutokuwapanga wachezaji kabla ya tukio lenyewe kutokea, kwa sababu kama angekuwa anawapanga yeye kama mtu wa mwisho, matukio yote ambayo anayaona, hata ule mpira ambao alikuwa anadhania kama ni offside, yeye kama mtu wa mwisho alikuwa anatakiwa apige kelele kumuita beki wakati kwenda kurecover upande wa kulia, lakini hakupiga kelele. Kwa hiyo ni moja kati ya mapungufu ambayo kama goalkeeper alitakiwa kuyatimiza, kwa sababu yeye ndio mtu wa mwisho katika safu ya ulinzi.
Tumekuwa tukishuhudia Ulaya penalti hata tano zinatolewa katika mchezo mmoja, lakini hapa refa alionekana kuziba baadhi ya penalti. Hii inaonekanaje?
Bado hizo controversy ni vitu vya kawaida. Controversy zile ukiona matukio ambayo yanatokea yanahitaji VAR, na hapa hatutumii VAR, ni wanaita ni justifiable error, yani ni makosa ambayo mpaka ukwenda ukareview tena uweke slow motion ndio unaangalia. Kwa hiyo ni error ambazo huwa zinatokea na ndio sababu justification iliyopeleka kuwepo kwa VAR. Pengine matukio hayo kama tungekuwa tunatumia video assistant referee pengine tusingeamua hivyo, lakini kwa hapa kwa kweli kwa mwamuzi amejitahidi kuzuia, kwa sababu matukio hayo, kumbuka, inatokea tukio kwenye millisecond, yani ni sio sekunde, millisecond, anatakiwa afanye maamuzi ndani ya sekunde 2. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinatakiwa kuwa considered. Kwa hiyo kwa matukio kama yale mara nyingi huwa tunaita justifiable error. Kama ni error basi ni error ambayo ina justification.
Kilicho labda hali kilichowanufaisha Kagera Sugar kuondoka na pointi moja ni nini, na Yanga kilichowafanya washindwe kuondoka na pointi tatu ni nini kiufundi labda?
Kilichowanufaisha Kagera Sugar wameingia psychologically, kwa sababu ukiangalia mpira ambao walikuwa wanacheza Kagera Sugar, yani walikuwa wanacheza with yani zero pressure, hawakuwa na pressure. Na ni kwa sababu kwanza ya rekodi waliokuwa nayo katika msimu uliopita, walifunga Yanga hapa bao 3, lakini pia kwa wao yani hawana cha kupoteza. Kwa hiyo hawana pressure. Wakati ukiangalia kwa upande wa Yanga, Yanga wameingia na pressure kubwa kutokana na matokeo ambayo hawakuyapata kule Mbeya. Kwa hiyo mahitaji ya ushindi wa Yanga yalikuwa zaidi ya 100%. Sasa pressure kuweza kucontain, sio kila mchezaji ana uwezo wa kucontain ile pressure. Kuna mwingine ukimpa hiyo pressure, simu akisikia message, akiona kwenye mitandao, pressure inakuwa kubwa. Kwa hiyo muda wote anawaza kufunga kabla hajafunga goli, na ndio sababu huwa baadhi ya maamuzi wanakuwa wanakosea wachezaji kwa sababu ya kushindwa kucontain pressure. Kwa hiyo Kagera Sugar wamenufaika kwanza na saikolojia kwamba wao walishinda hapa. Kwa hiyo na mwalimu Mecky Maxime ni muumini wa falsafa ya kuchezea mpira, kwa hiyo anacheza kwa sababu hata kama wao kufungwa, yani hawana cha kupoteza. Wakati Yanga wameingia wakiwa na pressure kutokana na matokeo ambayo walikuwa wanajua pengine wangeweza kupata matokeo kule Mbeya, lakini hawakujapata. Kwa hiyo katika mechi ya leo ilikuwa ndio mechi ambayo pengine ya kuwapa comfortability. Kwa hiyo utashi wa kutaka kushinda ulikuwa ni zaidi ya 100%.
Shukrani sana.